Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, na Baba utukufu, ninakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya Jumatatu ya leo. Baba, ninakushukuru kwa mkono wako ambao umetulinda usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Wewe ndiye Mungu ambaye ni mlinzi wetu. Wewe ndiye Mungu ambaye unatujalia neema ya sisi kuwa salama. Wewe ndiye Mungu ambaye unatupigania kwa mkono wako wenye nguvu. Ninakushukuru Baba yangu kwa ajili ya neema hii ya kipekee sana. Liinuliwe jina lako Mungu. Wewe usiyelala, wewe usiyesinzia, wewe usiyeuacha mguu wetu uweze kusogezwa. Baba yangu, ninakushukuru. Ninaomba asubuhi ya leo tena Baba, utuoshe na kututakasa kwa damu yako mwana-kondoo katika roho zetu, katika nafsi zetu na katika miili yetu. Nikikukaribisha Mungu wa mbinguni, unapoenda kutufundisha tena neno lako. Bwana wa mbingu na nchi, ninaomba ukatufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu wa neema ukatufunulie Bwana maandiko tukaweze kuelewa na kile ambacho Mungu umekusudia tena siku ya leo. Maana neno lako linasema tunapotea kwa sababu ya kutokuyajua maandiko wala uweza wako Mungu. Nami ninaomba Bwana wangu na Mungu wangu ya kwamba ukatufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko. Tufunulie akili zetu katika jina la Yesu Kristo tuweze kujua na uweza wa nguvu zako. Baba, ninaomba utuoshe na kututakasa kwa damu yako mwana-kondoo katika mawazo, maneno na matendo yetu, na Mungu ukapate kutuhudumia sasa. Karibu Mungu wangu unapoenda kusema nasi Baba, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya Jumatatu ya leo. Hii ni wiki nyingine nzuri ambayo imempendeza Mungu kwamba tukaweze kumtumikia. Nikutie moyo wewe ambaye inawezekana uko kitandani asubuhi ya leo hauwezi, Mungu yuko pamoja na wewe. Na mwishoni tutaenda kuomba kwa ajili yako pia kwamba Mungu aweze kukusaidia na kukuponya. Lakini nimekuwa nikijifunza nawe kwa habari ya somo maalum kuhusu namna ambavyo watu wengi hawajui kwa nini hawapokei mavuno yao ya kiuchumi, pamoja na kwamba wamekuwa ni watoaji. Na kwa neema ya Mungu nitajifunza na wewe mambo kadhaa. Hata jana niliweka msingi wa jambo hili, nikazungumza kidogo sana kwa nini watu nilizungumza kwamba watu wengi hawaamini kwamba Mungu anataka wao wafanikiwe kiuchumi, kwa sababu kuna watu wengine wamefikiri kwamba kufanikiwa kiuchumi ni kwa ajili ya Freemason tu. Ndio maana leo mtumishi wa Mungu ukiweza kufanikiwa tu kiuchumi utaitwa wewe ni Freemason. Lakini ninataka kupitia somo hili kwanza Mungu aweze kukuhudumia, lakini pili uweze kufunguliwa ufahamu wako kwamba Mungu anataka akufanikishe wewe kiuchumi. Kama kuna mtumishi wa Mungu ambaye ananisikiliza, mtumishi wa Mungu, tambua kwamba Mungu anataka kukusaidia wewe pia uweze kuinuka kiuchumi, uweze kuitenda kazi ya Mungu ipasavyo. Uweze ukaifanya kazi ya Mungu kwa viwango vya kimbingu kama wewe mwenyewe huna uchumi wa kutosheleza. Lakini uelewe pia kwamba Mungu ndiye chanzo cha uchumi. Ni vizuri sana ukaelewa jambo hilo. Usipolielewa hilo utapata shida. Miaka kadhaa, nafikiri ilikuwa 2016, kama sio 2016 basi ilikuwa 2017. Mungu alinipa neema kwenda kufanya huduma katika mkoa fulani wa Tabora. Tulivyokuwa katika huduma ile, nilienda na timu yangu mahali pale, na kimsingi mchungaji ule hakuwa tu ameweka wazi, lakini kuniita pamoja na timu alitaka tuweze kumsapoti pia kwa ajili ya ujenzi wa kanisa.
Sio kwamba mimi nina fedha, lakini alijua nyuma yangu nina watu ambao tunaweza tukaenda nao pale tukafanya huduma hii. Kwa hiyo nikawa nimechukua timu ya watu tukaenda pale, tukawa tunafanya huduma ya ushuhudiaji asubuhi, tunafanya semina, jioni tunafanya mkutano. Katika huduma ile mwishoni, mtumishi, of course tulivyoanza, mtumishi akawa ametushirikisha kwamba anataka mwisho wa ile semina, mwisho ule mkutano tuweze kufanya fundraising, tuweze kufanya changizo kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Na nikamuuliza ramani ya lile kanisa ambalo anataka kulijenga likoje. Akanipa ramani. Kwa kweli ukiangalia kanisa alilokuwa nalo, kitu pekee ambacho aliongeza inawezekana ilikuwa ni miguu kadhaa kaskazini, kusini, magharibi na mashariki peke yake kabisa. Lakini kwa nini alifanya vile? Ni kwa sababu ya kiuchumi aliyokuwa nayo. Aliniambia hivi kwamba mchungaji, siwezi nikajenga kanisa kubwa kwa sababu ya hali ya kanisa nililonalo na hali ya uchumi tulionao. Uchumi tulionao ni mdogo sana. Nikamtia moyo, nikamweleza wazi kwamba kiuhalisia kanisa hili sio la kwako, na anayepaswa kujenga ni Mungu mwenyewe, maana fedha na dhahabu ni mali yake, lakini pia nchi na vyote vijazavyo ni mali yake. Kwa hiyo nikamtia moyo kwamba Mungu anaweza akatoa, Mungu anaweza akawaleta watu wakafanya kwa ajili ya kazi yake. Na tunamshukuru Mungu kwamba aliweza kututumia na timu tuliyokuwa nayo tukaweza kufanya fundraising na tukaweza kuwa tumefanya kitu kwa ajili ya kazi ile. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba katika kanisa tunahitaji sana fedha, mpendwa mwana Mungu, ili kazi ya Mungu iweze kwenda. Na acha niseme sasa Jumapili ya leo tena vitu kadhaa. Kwa nini Mungu anataka kama kanisa, watoto wa Mungu waliookoka, kwa nini Mungu anataka kwamba watu tuweze kufanikiwa kiuchumi? Jambo lingine, of course, ukiongezea yale jana ambayo nilizungumza, Mungu anataka sisi tuwe na fedha za kutosha ili tuweze kusababisha watumishi wa Mungu waende kuhubiri Injili kwenye maeneo mbalimbali ya dunia hii. Maeneo mbalimbali ya dunia anapaswa tupeleke watumishi wa Mungu. Wainjilisti wanapaswa kupelekwa maeneo kadha wa kadha ya nchi hii wakahubiri Injili. Ni rahisi sana ukajisahau ukafikiri kwamba yamkini nchi zetu hizi Injili imehubiriwa ipasavyo. Ninaweza nikakuthibitishia kuna maeneo watu hawamjui kabisa Yesu. Ukisema habari ya Yesu anafikiria labda unamzungumza labda waziri mkuu fulani aliyepita labda huko zamani. Hawamjui. Kwa hiyo watu wanapaswa kwenda kuhubiriwa Injili. Wanapaswa kwenda kuambiwa habari za ufalme wa mbinguni. Nani atawapeleka? Roho Mtakatifu anaweka wazi kwa kinywa cha Mtume Paulo kwenye Warumi sura 10 mstari wa 15 kwamba tena watahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Watahubirije? Historia ya kanisa, siku zote kanisa limepeleka watumishi kwenda kuhubiri Injili. Kanisa limepeleka watu kwenda kuhubiri Injili. Kuna mamilioni ya watu wanateketea, kuna mamilioni ya watu wanakufa maskini kwa sababu hawajasikia Injili. Na sababu ni nini? Hakuna fedha watu waweze kwenda huko vijijini. Hakuna fedha za kuwafikia watu. Yamkini leo tunaweza tukawa na sababu ya kumshukuru Mungu pia hata kwa baadhi ya maeneo kwamba watu wanaweza kasikia Injili kwa sababu wanaweza kasikia kwa njia ya redio, sijui televisheni, kwa njia ya mitandao. Lakini kuna maeneo hata hivyo vitu, mpendo wangu, havifiki. Havifiki. Lakini pia ukumbuke kwamba watu kuangalia TV, watu kusikiliza redio, watu kuangalia kwenye mitandao, nyuma yake kuna gharama yake. Iko gharama. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna mazingira ambayo ili maeneo yaweze kufikishiwa Injili, ili watu wa Mungu waweze kufika maeneo mbalimbali, kuna fedha zinahitajika. Kwa hiyo Mungu anatamani sana kuona kwamba tunawekeza fedha za kutosha katikati ya kanisa ili kanisa liwe na utayari wa kutuma watu kwenda kwenye maeneo mbalimbali kuhubiri Injili.
Nimekupa ushuhuda huu kwamba nimeandaa mikutano ya nje mwaka huu, mikutano kadhaa ya nje. Kwa ninaelewa gharama ya kutuma watu kwenda kufanya kazi ya Injili. Ninafahamu sana. Ninafahamu, na hata wiki ijayo pia tunaenda kwenye korido la kusini, Lindi, maeneo ya halmashauri ya Mtama pamoja na halmashauri ya Nachingwea. Tutakuwa na mikutano kule. Ninaelewa vizuri gharama iliyoko nyuma ya pazia kwa ajili ya kila kazi njema ya Injili. Injili inatolewa bure kabisa. Yesu amesema ametupa bure, nasi tunapaswa kutoa bure. Lakini Injili haisafiri bure, inasafiri kwa gharama. Inasafiri kwa gharama kubwa sana. Inasafiri kwa gharama kubwa sana. Na hii ndiyo sababu kwa nini Mungu anataka kanisa limiliki fedha ili kazi yake iweze kusonga mbele kwa urahisi. Watu waweze kufikiwa, watu waweze kuhubiriwa habari njema za ufalme wa mbinguni ili wakaweze kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vyao. Unaponisikia hapa nikihubiri, nyuma ya mahubiri haya kuna gharama ambayo imeingiwa, ikiwemo gharama ya fedha. Kuna gharama ya fedha ambayo imeingiwa mpaka unaweza ukasikia neno hili linakufikia. Peleka Injili. Ngoja nitumie lugha hii. Kuwekeza kwenye Injili ni moja ya uwekezaji mkubwa wenye gharama kubwa sana. Nakumbuka miaka saba iliyopita nilipata neema ya kuandaa proposal kwa ajili ya vitendea kazi kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwamba tuweze kwenda vijijini na mijini. Ninakumbuka gharama ile, ninakumbuka mpaka leo. Gharama ile ilikuwa karibu milioni 400. Ilikuwa karibu gharama milioni 400. Ni rahisi sana kumkuta mtumishi wa Mungu anafanya huduma ukafikiri ni vitu lele mama tu. Nyuma ya pazia kuna gharama watu wameingia. Nilivyochukua ile proposal na kuwapa watu wote, mioyo yao ilivunjika. Lakini bado niliendelea kutembea katika maono hayo na ninaendelea kumuomba Mungu kwa ajili ya maono hayo, kwa sababu nina maono, kuna mahali ninataka niweze kufika kwa habari ya kazi ya Mungu. Pendo mwana wa Mungu, ninalotaka uelewe ni kwamba kuna gharama kupeleka Injili. Iko gharama kubwa sana tunapotaka kupeleka Injili. Sababu nyingine ambayo ninaweza nikaongezea, Mungu anataka tuweze kumiliki fedha na mali za kutosha kabisa ili tuweze kulipa kodi, tuweze kulipa bills mbalimbali, tuweze kulipa vitu mbalimbali ambavyo tunapaswa tuweze kuvilipa. Una mtoto anasoma shule, anahitaji kulipiwa karo. Umepanga, unahitaji kulipa renti ya nyumba. Kuna bills nyingi ambazo unapaswa kuzilipa kwa sababu ya fedha. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwa nini unahitaji fedha. Mathayo sura 22, kuna kisa kimoja cha Bwana Yesu alikutana nacho. Kwenye Mathayo sura 22 mstari wa 15 anasema, ndipo Mafarisayo wakaenda zao wakafanya shauri jinsi ya kumtega kwa maneno. Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherode, wakasema, Mwalimu, twajua kuwa wewe u mtu wa kweli, na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, wala hujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana hutazami sura ya watu. Basi utuambie, waonaje? Ni halali kumpa Kaisari kodi ama sivyo? Lakini Yesu akaufahamu uovu wao, akasema, mbona mnanijaribu, enyi wanafiki? Nionyesheni fedha ya kodi. Nao akamletea dinari. Akamwambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia, ni ya Kaisari. Akamwambia, basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu. Waliposikia wakastaajabu, wakamwacha zao. Sasa unaona hapa tunahitaji kulipa bills mbalimbali, tunahitaji kulipa kodi, tunahitaji kulipa kila kitu ambacho kinatuzunguka kwenye maisha yetu.
Hivi vitu vyote kwa sababu pesa ndio means ya exchange, maana yake tunahitaji kumiliki fedha. Tunahitaji kumiliki fedha tununue viwanja vya kanisa. Tunahitaji tumiliki fedha kama kanisa, tununue vyombo, tupeleke injili. Tunahitaji fedha watoto wetu waende shule, tuwalipie karo. Tunahitaji fedha watumishi wa Mungu tuvae vizuri. Tunahitaji fedha kwa ajili ya majukumu ya kila siku ambayo yanatukabili kwenye maisha yetu. Wala hatuwezi tukaignore. Wala hatuwezi tukaignore, mpendo wangu, tukajifikiria kwamba sisi ni watu wa mbinguni mno. Hapana. Sisi ni watu wa duniani hapa, tunahitaji fedha ambazo Baba yetu wa mbinguni ndiye mmiliki. Kama Baba yetu wa mbinguni ndiye mmiliki, tunastahili sisi kumiliki fedha na mali. Tunastahili kabisa kabisa kumiliki fedha na mali. Kwa hiyo mpendwa mwana wa Mungu, ninataka hilo jambo lijue, lakini pia niongezee jambo moja na mwisho kabla sijaenda kuomba na wewe, kwa sababu ninatamani kuona Roho Mtakatifu akiweza pia kukuhudumia. Nitaenda kuomba kwa ajili yako pia kwamba Mungu akaweze kukuhudumia kwa ajili ya fedha, akuhudumie kiuchumi, uweze kuinuliwa kiuchumi. Tutaenda kuomba ombi hili vizuri kwa neema ya Mungu. Jambo lingine ambalo ninataka niliongezee, mpendwa mwana wa Mungu, Mungu anataka uwe na fedha, uwe na uchumi mkubwa ili uweze kuwasaidia maskini. Leo hii tunaishi na maskini kwenye maeneo mbalimbali yanayotuzunguka. Tunaishi na maskini wengi sana. Ni bahati mbaya kwamba si watu wote wanaweza kuwasaidia maskini kwa sababu pia hawana fedha wengine. Kweli tunaenda kanisani lakini hatuna fedha wengine. Mithali 19 mstari wa 17 anasema, amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Kwa unaweza ukaona Mungu anatamani kutubariki kwa jinsi ambavyo tunajitoa, kwa jinsi ambavyo tunaweza tukawabariki maskini. Tunaweza tukawatia moyo maskini, tunaweza tukawavika maskini, tunaweza tukawalisha maskini, tunaweza tukafanya jambo kwa ajili ya maskini. Bwana Yesu alipata kuuliza, alipataka kutoa mfano mmoja kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 25, akizungumza jambo la kinabii kwa habari ya ufalme wa mbinguni. Anasema mstari wa 31, anasema hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika ufalme wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia walioko mkono wake wa kuume, njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa uchi mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu akisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Tena ni lini tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlitendea mimi. Mpendwa mwana wa Mungu, ninataka uone baraka zinazoambatana na utoaji tunapotoa kwa ajili ya maskini. Kuna baraka Mungu ameziachilia, anaziamuru ziambatane na maisha yetu. Kwa ndio maana unaweza ukaona kwamba kumbe ni jambo jema tukawa na fedha, ni jambo jema tukawa na mali, jambo jema tukawa na fedha za kutosha tuweze kumbariki Mungu kupitia maskini wanaotuzunguka. Tunao maskini wengi wanatuzunguka, kwenye familia zetu, kwenye koo zetu, kwenye mitaa yetu. Biblia inasema tukiwasaidia hawa maskini, hata kanisa litapunguza mzigo. Tukiwasaidia, basi kanisa nalo litapunguza mzigo. Maana unajua kanisa linapaswa kuwahudumia maskini na wajane, lakini tukiwahudumia huku tunapunguza mzigo kwa kanisa. Kanisa sasa linaweza likaconcentrate na vitu vingine vikubwa pia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mpendwa mwana wa Mungu, ninataka ulione jambo hili kwa upana kabisa kabla sijaenda kuomba kwa ajili yako. Kwa hiyo usidharau swala la kuwa na uchumi, mpendwa wangu. Swala la kuwa na uchumi ni jambo ambalo ni very critical, ambalo kama kanisa tunapaswa kuwa na uchumi mzuri kabisa ili Mungu akaweze kutukuzwa, kwa sababu tukiwa na uchumi wa kutosha tunaweza tukawahudumia maskini, tunaweza tukawahudumia wajane, tunaweza tukawahudumia watumishi wa Mungu, tunaweza tukahudumu kwa ajili ya mazingira mbalimbali ambayo Mungu anaweza akatujalia kwa ajili ya fedha ambazo ametufanya sisi tuwe mawakili tuweze kuzitunza hapa duniani. Mimi ninataka kwenda kuomba pamoja nawe mpendwa mwana wa Mungu. Kama utakuwa tayari, ninataka niombe pamoja na wewe. Na kabla sijaenda kuomba kwa ajili ya uchumi, ningetamani sana niombe na mtu ambaye asubuhi ya leo anatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Tunapoanza siku nzuri ya Jumatatu ya leo, tunapoanza kumtumikia Mungu Jumatatu ya leo, ninataka nianze na wewe. Leo ikawe ni siku yako ya kihistoria, kwamba siku ya Jumatatu, siku ya kwanza ya wiki mpya, nilimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Uweke historia kwamba tarehe 7 mwezi wa 8 nilimpokea Yesu, nilimpokea Yesu. Nimekuwa nikitamani kumpokea Yesu. Tarehe 7 mwezi wa 8 nilimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninataka niombe na wewe ambaye unataka kumpokea Yesu asubuhi ya leo, aweze kukusamehe uovu, makosa na dhambi, aweze kukusaidia kutembea katika ulimwengu huu ulioparaganyika. Kama uko tayari, hebu sema maungamo haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Baba, ninaomba unihurumie. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu. Nimetambua ya kwamba bila wewe Yesu mimi siwezi lolote katika uso wa dunia hii. Karibu ndani ya moyo wangu Bwana, uniongoze. Ninamkataa shetani na mambo yake yote. Yatosha muda niliyomtumikia shetani na mambo ya dunia hii. Kuanzia leo ninajikabidhi mikononi mwako, nitumie upendavyo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa wangu, kwanza nikupe hongera, hongera sana, hongera sana wewe ambaye umeokoka asubuhi ya leo. Tafuta kanisa lililo karibu nawe, nenda ukamwambia kiongozi wa kanisa kwamba umeokoka na unataka kumtumikia Mungu pamoja na watakatifu mahali hapo. Tafuta kanisa ambalo watu wako serious kwenye maombi, wako serious kujifunza neno la Mungu, ili uweze kukua kiroho vizuri, uweze kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu ndio wito halisi ambao Mungu ametuitia hapa duniani. Kila mmoja wetu Mungu ametuita tuweze kumtumikia. Kwa hiyo ninakusihi katika jina la Yesu, ninakuomba uweze kujitoa sasa kumtumikia Mungu. Nenda kanisa lililo karibu na wewe ukaweze kujiunga nawe. Ninataka nikaombe kwa ajili ya uchumi wako sasa, mpendwa wangu, wewe ambao unanisikiliza asubuhi ya leo, ninataka niombe kwa ajili yako wewe ambaye unatamani kuona uchumi wako ukiimarishwa. Kama kuna mazingira uchumi wako ulipigwa, leo ninataka nikaombe kwa ajili yako. Na unaweza ukaweka mkono wako kifuani, kwa sababu kuna baraka za Mungu anaenda kukugusa katika siku ya leo. Baba na Mungu wangu uliye hai, kwa imani ambayo mtoto wako huyo ameionyesha, ninaomba neema ya mguso wa nguvu yako juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba rehema kwa ajili ya mtoto wako. Yamkini hakuweza kukutumikia ipasavyo, yamkini hakuweza kukutumikia ipasavyo Bwana, yamkini hakuweza kusimamia rasilimali ya fedha ambayo Mungu ulimpa, na hakuweza kusimama kwa uaminifu, hakuweza kutoa zaka, hakuweza kutoa shukurani, hakuweza kukutolea we Mungu. Ninaomba rehema kwa ajili ya mtoto wako.
Asubuhi ya leo ametambua kwamba wewe ndiye Mungu ambaye unatupa fedha na mali ili sisi tuwe kama mawakili. Ninaomba kwa ajili ya biashara yake Bwana, ya kwamba biashara yake ikainuliwe, ya kwamba biashara yake ikaponywe, ya kwamba biashara yake ikainuke. Jumatatu ya leo na wiki hii anapoenda kukutumikia Baba, ninaomba biashara mtoto wako huyu ikainuke. Ninaomba biashara ya mjoli wako huyu ikainuke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba nguvu ya kuinuliwa kwa ajili ya biashara hii. Ninaomba upako juu ya biashara mtoto wako. Ninaomba neema kwa ajili ya biashara ya mjoli wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu yako Mungu ikawe juu ya biashara ya mtoto wako wiki hii. Ninaomba Baba yangu, kama wiki iliyopita hakuona faida, ninaomba Mungu akaone faida katika wiki hii. Ninaomba Jumatatu leo na wiki hii yote akaone faida tena. Ninaomba Mungu kainue biashara ya mtoto wako katika jina la Yesu Kristo. Ninaiponya dhidi ya kila chuma ulete, ninaiponya dhidi ya kila ulozi, ninaiponya dhidi ya kila ushirikina, ninaiponya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, naomba nguvu yako Mungu ikawe juu ya mtoto wako huyu, juu ya biashara mtoto wako e Bwana. Lakini pia ninaomba kwa ajili ya kila kazi njema ya watoto wako wanaokutumikia. Ninaomba mbaraka wako Bwana, ninaomba mbaraka wako Kristo, ninaomba mbaraka wako Mungu wangu, ninaomba mbaraka wako Bwana wa majeshi. Bariki kazi za mikono watoto wako, wabariki wafanya biashara hao, wabariki wakulima hawa, wabariki wafugaji hawa, wabariki wafanyakazi hawa walioajiriwa kwenye private na public sector. Mungu, ninaomba ukawabariki, wakumbuke katika kila jambo wanaloenda kulifanya katika wiki hii. Mungu wangu, ninaomba wakumbuke. Baba, ninaomba wakumbuke katika jina la Yesu Kristo. Nami ninatamka baraka Jumatatu leo kwa ajili ya watoto wako, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa pamoja na Jumamosi na Jumapili ya wiki hii. Mungu, ninaomba ukawabariki. Ninaponya kila udhaifu kwenye miili yao, ninaponya kila ugonjwa kwenye miili yao, ninaponya kila magonjwa ya akili ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, ninaomba nguvu yako Mungu ikawaweke huru. Ninaomba uzima wako Mungu ukawaweke huru katika jina la Yesu Kristo. Baba wa rehema, ninaomba ukawahudumie, wala usiwaache Jehova, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu ninaomba, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninataka umwamini Mungu pamoja nami kwamba Mungu anaenda kugusa uchumi wako kwa namna ya ajabu sana. Mungu anaenda kukuinua kwenye uchumi wako kwa namna ya ajabu sana. Ninataka umsadiki Bwana pamoja na mimi kwamba Bwana anaenda kugusa uchumi wako katika wiki hii, anaenda kugusa uchumi wako katika siku nzuri ya Jumatatu leo. Kwa hiyo endelea kuomba kwa ajili ya uchumi wako, endelea kumlingana Mungu pamoja nami, na kesho ninaendelea kukufundisha mbinu za namna ya kumtumaini Mungu kwa habari ya uchumi. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiro. Namba zangu ni 0758 443873. Mungu aliye hai akubariki.
Mtakatifu.